Director Ivan, mmoja kati ya directors wanaofanya vizuri sana Bongo. Hongera sana.
Asante sana.
Lakini pia natamani kujua umewezaje kumaintain kufanya kazi na Mamugo wa Bongo Flava. Hapa namzungumzia Diamond na Harmonize. Kipi kigumu kufanya nao kazi? Kwa sababu unajua unafanya kazi na Harmonize na Diamond. Mtu anaona ukifanya kazi na huyu uko kwenye timu yake. Wewe kwako unaitofautisha vipi, lakini una handle vipi?
Mimi nadhani sidhani kama kuna ile slogan ya zamani ambayo ipo ambayo ilikuwa ikiendelea zamani. Unajua kila mtu sasa hivi ana ukubwa wake na kila mtu anaangalia nini ambacho anaweza akakipata na anafanya kazi na huyo mtu nini ambacho anakipata kwake. I think wanahitaji creativity nzuri. Kungekuwa kuna madirectors wengi ambao wana creativity. Of course au wasanii wangekuwa wanaona enda kwa au watu au madirectors wengine wanafanya hivyo. So I think niko mimi ndo nayofanya hivyo na creativity ambazo nafanya wanapenda na kila mtu nampa kutokana na kitu ambacho anakihitaji yeye. Video mtu akihitaji ya aina fulani mimi nampatia hiyo, ni sawa sana vile anavyohitaji. Sidhani kama kuna huo ugomvi kila mtu akawa anagombana na wote tunahitaji kuipeleka hii game mbele. Walishaacha hizo kitu, hizo mambo hawana kabisa. Kila mtu anaangalia ugali wake.
Lakini sasa hivi umeonekana kuwa busy sana upande wa Diamond. Mara ya kwanza tuliona kwa Harmonize pia unafanya, kwa Rayvanny, kwa huku. Sasa hivi uko busy sana kwa Diamond.
Yeah, unajua ndo narudi pale pale. Issue ni kwamba kipindi Simba anani approach au tunafanya naye kazi, yeye bwana alinipa nyimbo takriban 30 ambazo natakiwa kushuti. So ukianza kupiga mahesabu nyimbo 30 za kushuti ni nyimbo nyingi sana. Ushaona kiasi kwamba ninakuwa niko busy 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 na siwezi chukua kazi ya mtu kwa wakati huo. Unaona, ila Harmonize akinicheki, nilifanya naye Harmonize. Zile video za wote sijui nini na nini zile nilikuwa nishafanya naye kitambo sana. Unaona, ila ni watu ambao tuko poa, tunafanya kazi bana, ile inakuaje fresh. Lakini kitu kikubwa ambacho mimi ninacho ni kwamba si mtu wa kuleta mambo huku kupeleka huku. Wakiongea kwao anabaki huko huko, wakiongea huku anabaki huko huko. Yaani mimi kama doctor tu.
Oh, yeah.
Yeah.
Wewe ndo mtu ambaye ulituletea Zuena kwenye hii game ya Bongo Flava, lakini haujawahi kumzungumzia after hapo.
Yeah, of course, yeah.
Zuena ameendelea na maisha yake mengine, yeye pia ni msanii pia.
Lakini alijizungumzia mwenyewe.
Alijizungumzia na kwa upande wako sasa, wewe kama director ambaye ndo umemleta kwenye uso wa Bongo Flava, sasa hivi anafanya muziki pia. Do you think you can handle to work with her?
Anafanya muziki?
Haujui?
Hapana, sijui. Unajua sio mtu wa kunani sana. Na niko busy sana na kushuti video. Kama anafanya muziki ni swala zuri. Nitasikiliza nyimbo zake.
Not only kusikiliza, nataka nijue kwenye swala la video maybe, kwa sababu wewe ni familia kwake, right?
Yeah, of course mimi ndo nimemtoa na wako wengine, watu wengine ambao na introduce na watoa hivyo. Kwa sababu nimewatoa watu wengi sana ambao wengine wamekuwa wakubwa wakadrop hivyo. Nani Zuena.
Au walokuwa wakubwa wakadrop ni wapi hao? Come on. Wakina nani?
Okay, sawa. Sidhani kama itakuwa nzuri labda nikiwataja hivyo, ila nimesema
Okay, hata uliohusika tu kuwatoa, hata kama hawaja drop.
kwamba Lulu, nani mwingine, wako wengi.
Kwa mantiki hiyo, do you think siku moja na wewe utakuja kuwasimamia wasanii kwa maana ya music label?
Kwa sasa hivi bado, ila kwa baadaye inawezekana nitakuja nitafanya hivyo. Nitafanya hivyo hivyo. Pia by the way kuna watu ambao pia nawasupport. Nawasupport ambao sitaki kuwataja pia ni wakina nane, na support hivyo. Wanafanya vizuri pia hivyo, wala sina mikataba nao.
Ishu zako za familia, mahusiano huwa uziweki wazi sana. Kuna namna unaogopa kwamba inaweza ikakuletea shida kwenye kazi?
Of course waga sipendi kuweka mahusiano yangu public hivi. Yeah, ikitokea siku nitaweka, lakini waga sipendi sana kwa sababu najua madhara ya kuweka mahusiano public. Ukiweka tu hata wiki haipiti mshatibuana. Wewe weka tu, yani wiki tu ngumu. So kuna wengine ambao wamebobea ni wanaweza ni kwenda hiyo kitu, lakini mimi kwa upande wangu mimi siwezi.
Quick question. Do you think amapiano inaharibu Bongo Flava wewe kama director?
Hiyo ni biashara, sidhani kama inaharibu Bongo Flava. Kwenye Bongo Flava kaze tu waweke testi nzuri, waangalie upepo uko wapi, Waangalie biashara iko wapi, wasiimbe kizamani. Wasiimbe kizamani, waimbe kisasa. Kwa sababu kitu ambacho kinatupa tabu hata sisi wenyewe ma directors, unakuta nyimbo ambayo imeimbwa ni ina test zile za zamani. Sasa unajaribu kufanya mpinduko wa video mpya, unaona haikai kabisa. Na ukifanya video mpya, yani mpinduko wa video mpya unaharibu kabisa. Kwa hiyo unajikuta inatakiwa umshauri artist au mteja kwamba hii nyimbo si nzuri, au nyimbo nenda kabadilishe kitu fulani, au onana na mtu fulani, au onana na producer fulani, anaweza akakusaidia kutengenezea hiyo bongo flava yako, lakini akaimix na usasa kidogo ukaendana na wakati. Kwa hiyo kuna baadhi ya wasanii still wako nyuma sana ya muda. Unaona, alafu na sisi tunahitaji kwenda mbele sana ya muda. Unajua watu wa mbele wanatuona sisi sometimes wakituangalia wanatuona tu kama makatuni. So inabidi na sisi wenyewe tujiswitch. Wa Nigeria wenzetu washajipata, wa South washajipata. Sisi na sisi inabidi tukomae, yani tuache kupromote tu ujinga ujinga tu. Tupromote vitu vikali, kazi kali. Kazi mbaya tupilia pembeni. Unaona, haijalishi kama mtu ana hela na nini, mtu ana talent, supportini kitu ambacho kiko kinafanya vizuri.
Ivan, asante kwa muda wako.
Fresh.
Ivan sasa hivi ni director mkubwa Tanzania. Je, role model wa Ivan ni nani?
Role model wa Ivan. Role model wa Ivan mimi naona ni mimi mwenyewe ese. Ndo role model.
Kibongo bongo kuna mtu yoyote ambaye anakupa changamoto?
Bado haijatokea. Yaani wote mimi naona wadogo zangu sasa hivi. Yaani sijaona hata director mmoja ambaye ananipa changamoto sasa hivi. Yaani wote naona wako chini. Of course wajitahidi wapambane sana ili wafike kwenye level yangu. Yaani sasa na mpira mbona butu hapa, wamebutu hapa, mimi nimebutua kule.
Yaani wewe ndo wa kwanza, director wa kwanza Bongo.
Yaani mimi naona mimi ndo mkali kuliko madirector wote. Yeah.
Hii kauli haitakusumbua baadaye?
Haiwezi nisumbua.
How sure you are?
Najiamini kwa wakati huu ni wakati wangu sasa. Nitafanya vitu vikubwa, itafikia time na mimi mwenyewe wataibuka watu wengine watafanya vizuri, watakaa kwenye nafasi ambayo mimi nipo. Lakini for now unaona mimi nastahili kuwa hapa na hamna director yoyote yule ambaye anaweza kukaa sehemu ambayo nipo. Wajitahidi sana, pambane sana, wafanye kazi kwa bidii, waweke creativity zao nyingi. Hivyo mziki sasa hivi una hela. Mziki una hela, video zinalipa, wasanii wanatoa budget. Wawekeze nguvu zao nyingi sana kwa msanii pale anapotoa budget, wape kitu ambacho kinatakiwa.
Kaa karibu sana na Insta story zao.
Sasa hivi kuna wasanii ambao wanakuangalia kama director mkubwa, umefanya kazi na wasanii wengi wakubwa, lakini wao ni underground au ni wasanii ambao hawajawahi kufanya kazi na wewe.
Ndio.
Labda unaweza kuweka price yako, Ivan anaweza kufanya video chini ya shilingi ngapi?
Kuweka price, ujue price ina depends na script. Treatment, I mean, wewe unahitaji script ya aina gani? Script ndio ita determine budget. Unaweza ukasema mimi naitaka simple tu video, lakini vitu ambavyo unavihitaji vikakosti milioni 15. Lakini ujue nasikitika sana, unakuta kuna wasanii ambao ni wakubwa wanahitaji kufika mbali na hawana hela hiyo. Unaona? Kila mtu ujue na mfuko wake. Lakini inabidi pia waelimike kwamba mziki sasa hivi ni pesa, yani mziki ni hela pia. Ukiachana na creativity, sisi tutaweka creativity zetu kama director, lakini nao inabidi waweke nguvu kwenye kazi zao, wa invest kwenye kazi zao. Angalia wasanii wengine ambao walisha invest sasa hivi ndio wao matajiri na mabilionea sasa hivi. Ushaona? Kwa hiyo wa invest miaka 5 si mingi sana, waache ubaili kuchungulia hela mfukoni.
Lakini kuna kauli nyingine zinasema wasanii wakubwa wengi wana ile kutumia brand zao ili kufanya kazi maybe bure au kwa price ambayo inakuwa ni ndogo
Kufanya kazi bure na nani labda?
kwa madirector ambao wanakuwa hawajatoka. Je, kwako wewe ushakupitia situation kama hiyo?
I say mimi kiukweli sijaipitia. Sijaipitia hii situation. Mimi nilisimama kwenye msimamo wangu kwamba bwana mimi nilikuwa na price yangu hii na mimi naweza nikafanya kitu. Haikuwa ni bure. Kwa sababu vitu ambavyo nilikuwa navihitaji vilikuwa vina cost pesa. Unaona, nilianza na weusi huko, ni kama familia yangu ambao nafanya nao kazi pia. Tukaenda so mpaka nikaja nikaanza kufanya kazi na kina Harmonize, wakina Diamond, wakina Alikiba. So hivyo yani vitu ambavyo walikuwa wananipa ni zile vitu ambavyo nahitaji. So hata kama artist unakuwa una hela, basi jaribu kuinvest kile kitu ambacho anakitaka directors. Unaona, yani hiyo ni nzuri sana, yani itatusaidia kitu kikubwa sana. Cause watu wengine wanaamini kwamba kumpa director let's say milioni 5, milioni 6 basi anamaliza kila kitu. Sasa hivi video haziko hivyo. Zamani tulikuwa tunashoot, watu watakuja ma vixen watashoot video bure, wataondoka watawapa nauli. Sasa hivi vixen moja tu unakuta na cost tu 500,000 tu kushoot, wale ndio bei ya chini. Unaona, utaenda kwenye nyumba sijui kwenda kushoot nyumba still pia hawezi wakakupa bure, watakuchaji pesa milioni, milioni 2. So unaona game inakuwa imechange, yani imebadilika, haiko vile ilivyokuwa kama zamani. So hivyo vitu inabidi wasanii wavielewe kwamba mziki ni gharama, lakini pia mziki una hela nyingi sana. Yaani una hela nyingi sana. Kwa hiyo watengeneze nyimbo nzuri, alafu wawekeze kwenye mziki wao, waache hizi budget ndogo zikusanye kusanye. Kama una kitu cha kufanya, yani huna budget nzuri, unajua kabisa una nini, bora tu tulia tu. Mziki wa sasa hivi ukifanya kitu kikubwa, hata kama ulikuwa umekaa miaka mingi sana chini, still tu utaona tu matunda nini, utanufaika, utapata pesa tofauti na zamani yani. So hivyo wasanii nachowaambia ni kwamba budget pia iwekweze kwa madirectors ambao wana creativity nzuri, amekuja na treatment nzuri kwako, script nzuri, weka budget hapo, tengeneza hiyo brand yako ikae sawa. Acha mambo ya kuungaunga ile sijui tushuti nini, twende tukaombe sehemu fulani, itakukosti kwa sababu video itatoka kawaida iendani na wewe, itakushusha tena. Ndo wale unakuta viewers, mtu alikuwa msanii mkubwa anaambulia viewers 50. Da, inasikitisha sana.
50.
50. Yes, mnaona wenyewe kwenye comment, mtu ana comment anakuambia ni sikutegemea msanii mkubwa kama wewe unaweza kufikisha viewers labda 100. Unaona kwa wiki moja. Hiyo inakuwa ni aibu. Tulia, jitengeneze, kusanya pesa zako, wekeza kwenye mziki, utakulipa.
Asante kwa muda wako.
Yeah.